Ni aje maoji? Hii ni East Kings Podcast. Manze tuko on tena leo. Kashughulika mbio mbio tu. Hadi nimekosa mashade zingine mbaya. Madigaga zangu I think huku kuna watu wamezichukua. Nimepiga hizi za welding, nimeona tu jamaa welding hapa chini nikamwambia nipatie hizo. Hii ni East Kings Podcast buda. Shughuli yenye hata imefanya tuingie leo show mbaya teke. Ni hii story naona wasanii wa Kenya wanajibu wasanii wa TZ. Vijana wa show ingi tu, hizi mangoma za kifala za TZ si kinoma, hizo mabongo ni ngoma za kukam. Breeder hata si msanii anafaa kuwa anajibu msanii hata wa TZ. Breeder si msanii anafaa hata kuwa anajibu msanii hata wa bongo yoyote. Breeder ni msanii mbigi. Kenya tufai kuwa hata tunabishana na watu kama wa TZ. Ngoma wa TZ wanaimba ni ngoma za kishamba. Hizi ngoma hata za TZ, the reason tunazisikizanga ni juu tumeallow mafala kuingia mjini. Unaona mafala watu wa kukama wakiingia mjini wanasikiza hizo mangoma zao za kufala huku town. Unaelewa mjini. Watu wote wakiingia mjini wao ndio wanasikiza hizo mabongo. Na hata wasanii wamekuwa wa Nairobi wamekuwa ni wasanii wa kukam. Kama msanii wenyu wanasikiza hizo ngoma za kifala, juu watu wametoka Ocha wanasikizanga hizo kibongo. Kama huyo mtu ametoka Ocha na ni msanii wenyu, mna expect aimbe nini? Si lazima aimbe ngoma kama hizo za kifala nasikianga. Ndio tunawaambia hii industry muachie vijana wa Nairobi tu. Roho safi, achieni vijana kama Buruklyn Boyz. Huwezi pata Buruklyn Boyz wamecompare na mtu yote bongo. Kutoka kwa beat, kutoka kwa look, kutoka kwa drill, kutoka kwa mziki. Buruklyn Boyz ni vijana wa wrong. Unaelewa? Huwezi pata Wakadinali, hata Wakadinali hawafai kujibu wa TZ. Ati wa TZ. Wakadinali wanajibuaje mtu wa TZ? Kutoka kwa beat, kutoka kwa nguo, kutoka kwa skill ya shughuli. Ndio nawaambia vijana umoni wabaya, Buri kwa represent na Buruklyn Boyz. Tunawaambia vijana wa Nairobi ndio wanawezana na hizi mziki. Vijana wa Nairobi tunafaa kunabishana na watu wa SA. Watu wa SA, watu wa Naijo. Si ati bongo. Bongo tuachie watu wa kukam. Bongo ni za huko Ocha. Tuachie mtu kama Diamond anabishana na watu wa Ocha. Unaelewa? Jio ndio flow yao. So unasikia hata venye wanaimbanga. Wewe unapata hata msanii wa Kenya manzi hadi kwake kwa Kenya amecheza hizo, ameweka hizo tubongo na dance dance hapo. Juu pia ni wa kukam. Wasanii wengi wa Nairobi ni wasanii wametoka Ocha, ni wasanii wa kukam. Unaona? Hii shughuli ya mjini inafaa iachie watu kama ni kama tu bishana ati sasa mna expect Octo anabishana na mtu wote wa TZ. Octo anabishanaje na mtu wa TZ? Breeder anabishanaje na mtu wa TZ? Kwanza hata Breeder hata wasari. Breeder anaweza warogea freestyle every day, 365 days in a year. Breeder kutoka kwa look, kutoka kwa pamba, hakuna mtu anaweza na Breeder TZ. Breeder hata anafaa kuwa anabishana na watu wa TZ. Breeder abishana na watu wa SA, abishana na wa Niger. Na wa Nigeria kwanza hata tunawaekelea. Unaelewa? Vijana wa Nairobi tuko strong. Hii muziki iachie vijana wa Nairobi, watu wa kukam, muendeleze ngoma na huko. Nyinyi ndio mnafaa kumnabishana na watu wa Bongo, si vijana wa Nairobi. Muziki ya Nairobi haifai kubishana na watu wa Bongo. Tunaelewana? Wasanii wa Nairobi ni wa heavy, bro. Wasanii wa Nairobi ni wa heavy, tuheshimiane manze. Nairobi iko strong. Wabongo manze hata mimi siwezi hata wajibu. Mimi hata sisikizangi hizo ngoma, hata siwezi jua nini mnabishana, unaelewa? Hakuna venye unaweza compare hata maproducer wa Kenya na watu wa Bongo kutoka kwa drill. Beat Buruklyn Boyz wanatumia, beat Wakadinali wanatumia, beat Breeder anaekelea. Si tuko ngoma za London, si tuko London. Wao wanataka kutupeleka Maroroi na tuko London. Tuheshimu vijana wa Nairobi, tunawaambia muziki rudisho vijana wa Nairobi, na vijana wa Nairobi mchangamke, vijana wa Umo, Buru, Doni, Ele, vijana wote wa Jerry, Salem, mchangamke, muziki itambe. Mnasikia watu waingie studio tena, tunatambua vijana wa Nairobi. Si hapa niliwaambia hii podcast si ya vijana, si ya muziki ya Kenya. I'm not up here to support Kenyan music. Mi hapa niko kusupport Eastlands music. Eastlands kwa ma Kings, East Kings podcast. Hii ni kwa ma Eastland kwa ma King. Kutoka kwa Luke, hata mnataka sasa Butros abishane, hata nimeenda mbali sana. Sasa hata mnataka Butros abishane na nani TZ? Kutoka kwa Luke, kutoka kwa flow ya muziki, kijana pamba. Mnataka bishana nani TZ? TZ ni watu wa kukam. Wacha wabishane na Willy Paul. Willy Paul ni master, one of the biggest artists in Kenya. But hiyo vako ni hizo vako, unaona? Hizo vako ni hizo vako. Hizo vako za kuimba mangoma za kukam. Ndio tunawaambia hata makonda wa rodi mnatuangusha sana. Watu wa streets wa mat. Juu ya nini? Watu wa streets. Vile tumekuwa tukisema kwa hizi podcast, Watu wa Mamatu wanacheza ngoma za kifala. Juu pia hao wametoka Ocha, unaona? Vijana Nairobi tuliachilia mama shughuli zetu za ma3. Turudi kwa ma3 pia hizo ni wera, hiyo ni pia ni employment. Wache kukaa mtaani ukisema kuna shughuli. Wewe unajua kupiga pamba, unajua kupiga look, ingia rodi kama una wera. Watu tumeacha rodi wamekuwa mafala, wanacheza mabongo, gari ni mbaya, gari ni safi, mtu anacheza bongo. Juu pia ndio wamekuwa wakisikiza huko maocha. Na watu wa mtuko Ocha bado ndo wanakaa huko kwa TikTok, wana green ya TikTok ya Nairobi inaharibika. Watu wa Nairobi wanaanza kuleta mangoma za kiocha pale TikTok. Si hatuko hiyo ufala, hizo bongo ni za huko Ocha. Hatuna hiyo masaa OG, big up the OG. Khaligraph hata mazee achana nao watu. Tudis mtu wa SA, tuone kama atarespond, tushuke naye. Sisi tunafaa kuwa tunashuka na watu wa SA. Tufai kuwa tunateremsha watu wa TZ. Watu wa TZ already washajiteremsha. Lugha tofauti. Hii ni East Kings Podcast, tunaipiga live. Unaona? Pale YouTube muende mfollow wasanii wa Kenya. Unapata msanii wa Kenya kama Breeder ni msanii mbigi, ako na following ati ya 117,000. Pale Diamond sijui nani, sijui nani kule Pembe, sijui chui, sijui ngamia, sijui unajua hizo jina wanajitanga za kukam. Sijui wako na million followers, 4 million, 6 million. But ni mfala wa kukam na unapata following wengi wametoka Nairobi. Wametoka YouTube mob, bado ukiangalia ngoma zao zinasikizwa Kenya. Ni kusemaje watu wa Ocha ndio wanasikiza. Watu wa Nairobi manze, muende pale kwa page ya kina Brooklyn Boys YouTube, msubscribe. Hata mademo akikuja Kenya, kejani yako kwako unasikiza muziki safi. Demo anakuja kwako unacheza tu unaijo bongo unakaushwa, wewe ni fala. Hizo ni gani? Mchezee ngoma ya Brooklyn Boys pale, mchezee ngoma ya Wakadinali, mchezee ngoma ya Scar pale. Kwanza big up to Scar Mkadinali na big up Masterpiece, hiyo ngoma ya Scar Mkadinali na Masterpiece. Mimi ndo big up wasanii wa Kenya dile siku watatii. Naona pale watu Twitter wananiambia tu usi big up wasanii wa Kenya kadinyo. Mimi na big up wasanii wa Kenya any day, any time, every day is their time. Katombo jisikizie. Fala we. Big up wasanii wa Kenya. Big up East Kings Podcast kwa live ndani ya show. Big up Welder leo ndani ya show. Shades leo ni za Welder. Big up wasanii wa Kenya. Zidi si tunaingia SA. Look ni SA. Hata wa TZ wabishane na makase huko. Sisi tuko mjini live ndani ya show 58 lock up, Buru lock up, LA lock up, Baha 23 lock up. Si ndani ya mjini Kilimani yote lock up, Lavi lock up, Karen lock up. Na tukizidi huko Ruiru pia huko tunaingisha mjini. Unaelewa? Huko Kamulu tunaingisha pia. Tabidi tu. Big up yourself. East Kings Podcast, like, subscribe. Ya quick one. Bull up and buck up.